Siri tano za maisha zitakazokufanya uwe hatari kwenye maisha. Kama unataka kushinda kwenye maisha, acha kuwa mtu mzuri kila wakati. Dunia haiendeshwi na huruma, inaendeshwa na akili. Kuna kitu watu wengi hawaambiwi, kwamba ili ushinde kwenye maisha si lazima uwe mtu mzuri, bali lazima uwe mtu anayejua kucheza mchezo wa nguvu. Na hapa ndipo falsafa za Machiavelli zinaingia. Hizi sio sheria za kawaida. Hizi ni sheria za wale wanaotawala. Kwanza, bora uogopewe kuliko kupendwa. Machiavelli alisema wazi, kama huwezi kuwa vyote viwili, chagua kuogopeka. Kwa nini? Kwa sababu upendo wa watu unategemea hisia, lakini hofu inategemea maslahi yao binafsi. Mtu anaweza kukuacha kesho kama anakupenda, lakini kama anakuhofia, atafikiria mara mbili kabla ya kukusaliti. Usijenge heshima yako juu ya kupendwa, ijenge juu ya thamani na mipaka isiyovunjika. Pili, watu huona unachofanya, si unachofikiria. Hata kama una nia nzuri kiasi gani, kama matokeo yako hayana nguvu, hakuna atakayejali. Machiavelli aliamini kwamba taswira yako kwa watu ndiyo ukweli wao. Usipoteze muda kuelezea nani wewe ni. Onyesha kupitia matokeo, vitendo na mafanikio yako. Tatu, lengo linaweza kuhalalisha njia. Hii ndiyo hoja yenye utata zaidi, lakini ukweli ni huu. Katika ulimwengu wa ushindani, watu wengi wanaoshinda hawachezi kwa sheria rahisi. Kuwa na maadili yako, lakini pia uwe na uwezo wa kufanya maamuzi magumu pale inapobidi. Sio kila vita vinashindwa kwa kuwa mzuri, vingine vinashindwa kwa kuwa mwerevu kuliko wengine. Nne, jifunze kuficha udhaifu wako. Machiavelli alisema, mtawala mwenye hekima haonyeshi kila kitu. Watu wakijua udhaifu wako, watatumia dhidi yako. Watu wakijua mipango yako, wataiharibu. Sio kila kitu kinapaswa kusemwa. Kuna nguvu kubwa kwenye ukimya na siri. Tano, bahati hupendelea walio tayari. Watu wengi wanasubiri bahati, lakini Machiavelli aliamini kuwa bahati ni asilimia ndogo tu. Asilimia kubwa ni maandalizi. Jiandae kabla ya nafasi haijafika. Ukichelewa kujiandaa, utakapopata nafasi utaiharibu. Dunia si ya waoga. Dunia si ya wanaolalamika. Dunia ni ya wale wanaoelewa mchezo na wanajua lini wawe wapole na lini wawe wakali. Ukianza kufikiria tofauti, utaanza kuona mambo ambayo wengine hawaoni. Na hapo ndipo nguvu yako inaanza. Kama umejifunza kitu hapa, andika naamka kwenye comment. Na kama unataka kujifunza zaidi kuhusu akili ya ushindi, pesa na mafanikio, follow Pesavibe sasa hivi. Usikae upande wa watazamaji, ingia upande wanaocheza.